Majina naitwa Martin Mbwana, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Ni kweli kuna taarifa na hii taharuki kubwa inaendelea sasa hivi Kariakoo kuhusu kesho kufunga maduka wafanyabiashara. Taharuki hii haikuanza jana, imeanza tangu majuzi. Na tulazimu kama viongozi tuwahi Dodoma haraka kwa viongozi wa serikali tuweze kuwapa taarifa hizi na kuangalia namna gani tutaweza kutatua changamoto hii. Bahati nzuri tumefika Dodoma, tumekutana na waziri wa fedha, tumezungumza naye na tumekutana pia na waziri wa viwanda na biashara, tumezungumza kwa pamoja, tumekubaliana kesho, baada ya kuona hoja zetu za msingi na zikubali, wakasema kesho watafanya kikao kazi ambacho tutajumuisha TRA, tutajumuisha Wizara ya Fedha na Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini pia sisi jumuiya ya wafanyabiashara, bodi ya uongozi imeitwa Dodoma kwa sababu waziri wa fedha alisema si busara tukazungumza mimi na yeye tu, angependa kusikia wengine kutoka kwenye bodi yetu ya uongozi. Kwa hiyo wenzangu wanakuja, wako njiani, tutakutana nao kesho asubuhi, ndipo tutaweka hoja zetu zote mezani na watatolea matamko. Aidha, inawezekana muda mfupi ya kurescue situation, lakini baada ya hapo tutafuatilia kwa karibu. Tutakuwa na vikao kama vitatu baada ya tamko la kesho kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa kina wa changamoto zetu zilizoko mbele yetu.
Kwa hiyo ni kwamba mwenyekiti, huu mgomo mlikuwa mnaufahamu, ndio maana mkakimbilia Dodoma?
Hapana, mgomo huu ulianza baada ya sintofahamu au manyanyaso ya TRA na wafanyabiashara. Kama unavyojua Kariakoo ilivyo, migomo inaanza kwenye magrupu ya WhatsApp. Baada ya sisi kuanza kuona kuna dalili za mgomo, ilibidi tuwasiliane na waziri wa viwanda na biashara. Wakati nimempigia mama, alikuwa njiani, huyo alikuwa ameenda huko hija, alikuwa ameenda Saudia nafikiri, alikuwa njiani anarudi, ndo akanieleza basi, naomba mwenyekiti kwa kutana na waziri wa fedha mzungumze hizo changamoto ni nini na tatizo ni nini. Kwa hiyo mimi ndio bidi nikaja Dodoma. Baada ya kumpigia waziri wa fedha akaniambia basi naomba uje Dodoma kusikilize. Ndo nikaja Dodoma nikakutana naye na tukazungumza, na bahati nzuri mheshimiwa waziri naye amefika asubuhi akitoka safari, tumekuja tumekutana nao pamoja, tumeyazungumza pamoja. Kwa hiyo ni masuala ambayo yalianza, yanaanza kama vikundi vikundi, yanaanza kama kwenye magrupu ya WhatsApp, lakini baadaye yanakuwa na spread. Kama kiongozi hauko makini kuhakikisha una swala hili unapatia majibu yake ya haraka, huwaga baadaye linageuka linakuwa na madhara makubwa.
Na labda mwenyekiti, ungeweza kutuambia sasa kero kubwa ambazo zipo Kariakoo ni zipi ambazo zinasababisha mpaka mgomo huu kuweza kuasisiwa?
Kero za Kariakoo kubwa kama ulivyoniambia, kero kubwa moja ni TRA. Kwanza TRA wamerudisha enforcement kubwa zaidi kuliko ile ambayo waziri mkuu alizuia mara ya mwisho. Na mheshimiwa waziri mkuu mara ya mwisho alisema TRA alisimamisha enforcement yote ya TRA na akawaagiza kaeni na wafanyabiashara muangalie njia nzuri, tumieni weledi wenu, njia nzuri na sahihi ya kukusanya kodi kwa maridhiano. Hayo yalikuwa ni maagizo ya mheshimiwa waziri mkuu. Baada ya kupita kama miezi 6 7, TRA wakarudi taratibu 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 taratibu. Sasa hivi wameweka enforcement kubwa zaidi Kariakoo ya kukagua mizigo, kukagua na marisiti na mambo mengine. Lakini pili, TRA wamekuja na staili nyingine ambayo imeshtusha sana wafanyabiashara. Wanafuta VAT ritani zako zote ambazo unadai TRA. Wafanyabiashara wengi wamelalamika. Mtu alikuwa anadai VAT return milioni 30, 20, 40, 10, wanazifuta bila kuwataarifu, wanazifuta bila kikao cha maridhiano wala mahojiano, alafu wanakuja kulimbikizia kodi. Unapouliza wanakuambia tunataka tukague purchasing yako, tunataka tukague sales yako, tunataka tukague stock, na wanajua wana dhamira gani kufanya hivyo. Ndio maana wafanyabiashara wakaona wamechoka sasa kufanya biashara katika maumivu na mateso kama hayo, na wanataka kudhamiria kufunga. Lakini kwa bahati nzuri, kwa usikivu wa serikali ya Dkt. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, tumeweza kukaa na waziri wa viwanda na biashara, tumeweza kukaa na waziri wa fedha, na kesho saa 4 watatoa tamko rasmi kwa wafanyabiashara, na naamini wafanyabiashara wawe na amani, wawe na subira, tuamini si viongozi, tuko Dodoma na tutakuwa na majibu mazuri. Kikubwa ni uvumilivu.
Naam, nikushukuru sana.
Asante kaka.